Marekani na Morocco zilizindua mazoezi makubwa ya kijeshi ya kila mwaka yaitwayo African Lion, huku kukiwa na mvutano mkubwa kati ya Morocco na nchi jirani ya Algeria. Zoezi hilo lililoanza katika eneo la kusini mwa Morocco la Agadir litaendelea kwa mwezi mzima na linahusisha takriban wanajeshi 7,500 kutoka mataifa 10 kama vile Brazil, Ufaransa na Uingereza. Litajumuisha waangalizi kutoka NATO na kwa mara ya kwanza maafisa kutoka Israel.
It's an exercise that we've been planning for the last year since the execution of African Lion 21 last year.
Ni zoezi ambalo tumekuwa tukipanga tangu mwaka jana, tangu kuanzishwa kwa African Lion 21 mwaka jana.
Our overall goals is to increase the cooperation between the countries of Africa, specifically West Africa, and strengthen our goals with Morocco.
Lengo letu kuu ni kuongeza ushirikiano kati ya nchi za Afrika, haswa Afrika Magharibi, na tuimarishe malengo yetu na Morocco.
Baadhi ya mazoezi yatafanyika Tunisia, Senegal na Ghana. Morocco itakuwa mwenyeji wa mazoezi ya nchi kavu, baharini na angani, kutua kwa askari wa miavuli na zoezi la kukabiliana na maangamizi makubwa ya silaha. Kulingana na jeshi la Morocco, mazoezi mengi yatafanyika Kenitra karibu na Rabat, lakini mengine yatakuwa karibu na kusini zaidi, karibu na mpaka wa Algeria.
Pour la deuxième activité, ce sont des manœuvres aériennes avec des avions de chasse marocains et américains, avec des tirs réels, aussi avec des hélicoptères d'attaque.
Shughuli ya pili ina mazoezi ya angani na ndege za kivita za Morocco na Marekani na moto wa moja kwa moja pia, helikopta za mashambulizi. Hivyo shughuli hii ya angani itatumika kwa mafunzo ya maafisa wa angani.
Donc cette activité aérienne, elle sera mise à profit pour la formation des officiers de guidage aérien.
Zoezi hilo linakuja huku kukiwa na mvutano mkubwa kuhusu eneo la Sahara Magharibi tangu Rais wa Marekani Donald Trump kutambua mamlaka ya Morocco katika eneo hilo mwaka 2020 kama malipo ya Rabat kuanzisha tena uhusiano na Israel. Algeria ilijibu miezi kadhaa baadaye kwa kuvunja uhusiano na Morocco, ikitaja kuwa vitendo vya uadui na kukemea ushirikiano wa usalama wa jirani yake na Israel. Maureen Medza, Mwanzo TV.